Hello, hello, happy new year 2024. Ni mimi wako hapa Bishop Wachira. Niko sehemu za Kibaki Estate. Naomba nikukaribishe katika ibada zetu hapa, ibada ambazo ni za baraka na zitabadilisha maisha yako. Tuko maeneo ya Kibaki Estate kuelekea Mtongwe. Unashuka kona mbaya, unaingia na hiyo njia, utafika maeneo ya kanisa hapo. Tuko hapo, tutakukaribisha tuweze kupata baraka za mwaka mpya wa 2024. Nataka kukuambia kitu. Vile uliteseka mwaka wa 2023 sivyo utakavyoteseka mwaka wa 2024. Nataka nikupe msingi mmoja tu. Ukitaka kufanikiwa katika maisha na ukitaka kuona baraka ndani ya maisha yako, kumbuka neno moja tu. Mungu alikuumba kwa sababu ya kazi yake. Hakukuumba ujenge, hakukuumba uwe na magari, hakukuumba uwe na magorofa. Lengo la Mungu kukuumba, alitaka umtumikie. Ukiangalia pale kwenye kitabu cha Genesis chapter 2, utaona baada ya Mungu kumaliza kuumba vitu vyote duniani, alimuumba mwanadamu. Na baada ya kumuumba alimwambia, nimekupa utawala na uwezo wa kutawala vitu vyote viko ndani ya ulimwengu. Kwa hivyo hakumpa baraka kwanza, alimpatia kazi, akamwambia uvitawale. Kwa hivyo kazi kwanza ya mwanadamu ni kutunza na kufanya kazi ya Mungu. Ukiangalia pale chini, hapo ndipo sasa baraka zilikuja baadaye. Akamwambia, na basi na uongezeke, uzae uongezeke katika uzao wako na ujaze katika ulimwengu. Kwa hivyo baraka zilikuja baada ya Adam kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa, ukitaka maisha mazuri mwaka wa 2024, jitume kwa kazi ya Mungu. Vile ulivyokuwa unafanya 2023, fanya tofauti mwaka wa 2024. Kuna mtu anaitwa Sara kwa Biblia, kitabu cha First Samuel. Ako pale. Huyu mwanamke alitamani sana apate mtoto muda mrefu, na aliomba sana apate mtoto. Lakini wakati aliunganisha maombi yake na madhabahu, ndio jibu lake lilijibiwa. Kwa hivyo jibu lako la kile unachohitaji kwa maisha yako kitajibiwa wakati wewe unajiunganisha maisha yako na madhabahu. Kwa hivyo fanya kazi katika nyumba ya Bwana na wewe utaona maisha ya mafanikio. Na kuombea kutoka leo, mwaka ulioingia ukawe ni mwaka wa mafanikio kwa maisha yako, lakini kwa njia ya kujituma katika kazi ya Bwana. God bless you. I love you. I love you. Amen and amen.